Mambo vipi ndugu zangu, mko poa? Nawapenda sana jamani. Angalizo, tahadhari tu. Naongea hivi kwa sababu mimi amenikuta. Sasa sitamani sana na wewe akukute. Kama sasa hivi una mzigo wa broiler ndani ambao unategemea labda kuutoa kuanzia sasa labda mpaka tarehe 10 hivi, usiagize mzigo mwingine kwanza na usilipie mzigo mwingine kwanza, au unaweza ukalipia alafu ukaomba intake ya mbele sana, kwa sababu hatujui nini kitatokea hapa Oktoba, Novemba, Disemba 9. Nasema hivi kwa sababu ikifika wakati Disemba 9 alafu hali ikawa ngumu, yasije yakakukuta alafu kaenda dukani chakula hamna. Hasa sisi tunaoishi mikoani. Kwa wanaoishi Dar es Salaam wana afadhali, lakini na wenyewe kama mtaani kutakuwa kumechafuka, hautakuwa na uwezo wa kwenda kuchukua chakula. Bwana asikudanganye mtu. Broiler hawawezi kwenda kwa chakula cha kuchanganya na pumba. Yaani pumba inamrudisha broiler nyuma kupita ambavyo unafikiria. Sasa anaweza akahimili, lakini sio broiler. Broiler bwana, ukimlisha pumba anarudi nyuma. Huwezi amini. Kuku wangu mpaka leo bado sijaanza kutoa. Yaani mpaka leo hivi sijaanza kutoa. Na saizi nawapa grower. Mpaka imefika wakati sasa natakiwa nitafute booster, na sijui booster gani ambayo itaweza kunisaidia iweze kuwa boost, waweze kwenda vizuri, alafu niweze kuwapeleka sokoni. Mimi mwenyewe najisikia yani sisikii amani ya kuwauza sasa hivi kwa bei ya shilingi 10,000 au 9,000. Siwezi kuuza kwa sababu naona kabisa yani walivyo, mimi mwenyewe siridhiki. Unajua mtu ukishazoea kutoa bidhaa nzuri, alafu ikafika mahali ukaona ile bidhaa haiko sawa sawa,